Au zinaisaidia Tanzania au zinaweza kuisaidia Tanzania kuweza ama kunufaika ama kwenda sambamba na mpango wa dunia wa maendeleo endelevu 2030 pamoja na dira ya Afrika ya 2063. Sasa mimi nadhani ni kwa maoni na mtazamo mwepesi tu, ili mambo yote haya, maeneo yote mawili haya yanaangalia maeneo ya ukuaji wa uchumi ili kutengeneza maisha bora kwa watu wako katika nchi. Unazungumzia ukuaji na uimarishikaji wa haki na demokrasia ili kutengeneza ustaarabu, ili kuweza kutengeneza ustaarabu, lakini pia unazungumza maendeleo ya jumla ya nchi. Kwa hiyo zote ukiziangalia SDG 2030 na ukiangalia dira ya Afrika 2063 yanalenga kwenye maeneo hayo. Sasa kama taifa tunataka ama kwenda sanjari na dunia inavyokwenda, kwa maana ya uwanda mkubwa wa kidunia kwenye SDG, lakini tunataka kuenda na wenzetu katika Afrika kwa maana ya kuiangalia dira ya Afrika ya 2063, yani 2063. Lazima sasa tuangalie zile pillars wenzetu wanazozitumia na ambazo dunia itatupima kama taifa Tanzania na Afrika itatupima kwa vigezo vile ambavyo tayari vimewekwa. Sasa kama unataka kufikia kule na una internal pressure nyingi ndani ya nchi yako, joto la kisiasa ni kubwa, ustahamilivu hakuna, kusikilizana hakuna, umoja wa kitaifa haupo, maridhiano hayapo, mifumo iliyopo ina kasoro, unahitaji kufanya mageuzi, huna namna zaidi ya kuja na vitu vya aina hii vitakavyotengeneza mustakabali wa kupimana, mustakabali wa kuvumiliana, mustakabali wa kuzungumza, ili muweze kuelekea kwenye reforms zitakazoweza kuifanya Tanzania na yenyewe kupimwa na kuishi kama ambavyo dunia na Afrika inaishi. Lakini jambo la pili ni kwamba sasa kama mnazungumza kupata yale ambayo dunia wanayapata na pengine mmekuwa mna vikwazo katika kuvipata kwenye mifumo ya ndani, maanake utazungumza haja ya reforms. Na ndio maana reforms zinazozungumzwa sio za kisiasa tu, ni reforms kwenye masuala ya kijamii ya kawaida kabisa, ni reforms kwenye masuala ya uchumi na reform kwenye masuala ya kisiasa. Sasa ninadhani kwa urahisi tu mimi ningeona hivyo, kama tunahitaji kwenda sambamba na dunia kupitia ajenda ya 2030, na kama tunahitaji kwenda pamoja na wenzetu wa Afrika kupitia ajenda ya 2063, lazima tujiangalie na tutengeneze mazingira yatakayoweza kuifanya nchi yetu kunufaika, lakini pia nchi yetu ikipimwa inapimika kwenye vigezo hivyo, na ndio maana haja ya reconciliation unaipata. Kama tuna pressure kubwa ndani, lazima tumalize pressure zetu za ndani ili tuweze kunufaika na fursa zilizoko nje. Reconciliation huwezi ukaipuka, lakini hamwezi kuwa kwenye maridhiano kama hamna ustahimilivu. Sasa lazima tuelimishane na tukumbushane juu ya kuvumiliana. Tuvumiliane kwa hoja, na kama ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais ametukumbusha hapa, sio kusikiliza tu au sio kushirikisha tu, lakini pia kusikiliza, na kusikiliza kunahitaji pia suala la kuvumiliana. Na ili tuweze sasa kuitengeneza nchi yetu kuweza kumaliza internal pressure na kuweza ku explore the external opportunities, lazima tuje na reforms. Na ndio reforms hizi tunazozungumza sasa, reforms za kiuchumi, reforms za kisiasa, reforms za kijamii. Na sasa mwisho wa yote haya sasa yatatupeleka wapi? Bila shaka yatatupeleka kwenye ujenzi wa Tanzania mpya.
Asante sana bwana.
Hili hasa ndio lilipasa liishie kwetu. Sasa kwenda kulimalizia kwa mzee Wasira hili swali, hii umetumia mbinu kubwa sana hii. Mimi nadhani wananchi hawataki kuelewa tafsiri za 4R. Wananchi wangetamani kupata matokeo ya 4Rs, na hayo ndiyo matarajio yao. Na mimi nakubaliana pia na makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman kwamba nguzo muhimu pale ni reforms, kwa sababu reform ndiyo itakayotoa matokeo. Reconciliation, mta reconcile, kama hakuna matokeo inakuwa ni kazi ni bure. Kuvumiliana, kama mtavumiliana katika maumivu, mtavumiliana kwa sababu kuna ubabe, Utakuwa ni uoga na hofu, lakini sio kuvumiliana. Na hata hiyo rebuilding hamwezi kujenga kama sasa hamna kitu hiki hapa mnachosema sasa hiki ndio kitusaidie kujenga. Kwa hiyo mimi ninadhani kikubwa hasa tunachokihitaji ni matokeo ya 4 R's na sio mahubiri ya 4 R's, kwamba labda kuna reconciliation, kuna resilience, kuna reforms, kuna rebuilding. Haitosaidia sana kama wananchi wataendelea kuzisikia tu bila ya kuona matokeo. Na ninadhani yako mambo ambayo kama ambavyo swali la kwako la msingi kabisa, la kwanza la tunaelewaje, na la pili ni kwa nini falsafa hii labda imekuja. Sasa yapo mambo, na ndio maana tunasema matokeo kwenye masuala ya kiuchumi, vijana wako hapa watataka kuona hizo reforms zizalishe ajira zao, hizo reforms zizalishe ubora wa elimu, hizo reforms zizalishe mambo kadha wa kadha. Uchumi, hizo reforms tuanze kuona sasa matokeo ya kiuchumi, tuanze kuona tija ya kiuchumi, tuanze kuona namna ambavyo umasikini wetu wa kipato unapungua na kadhalika. Na kwenye demokrasia na siasa kwa ujumla wake, mfumo wa vyama vingi, tunahitaji kuona reforms ambazo zitaufanya uwanja na mazingira ya kisiasa katika nchi yetu kuwa rafiki, na mfumo ambao hautokuwa tegemezi wala hautokuwa wenye kutoa faida kwa upande wowote ule. Na hapa ndipo tunapozungumza tume huru ya uchaguzi. Mambo mengi yameshazungumzwa, haja ya tume huru, tume huru iweje, yameshazungumzwa na ninajua hoja yake iko mbeleni, tutaendelea kuijadili tupate yale matokeo. Tunazungumza kujenga msingi wa mustakabali wa taifa na umoja wa kitaifa. Tunaona nguzo yetu kubwa wapi tunaweza tukatengeneza ni kwenye katiba. Ndio maana haja ya kusema katiba mpya ni sasa na sio baadaye inapozaliwa, kwa sababu bila ya kupata matokeo ya hizi 4 R's inaweza ikawafikisha Watanzania pengine kuanza kuzikatia tamaa, na zikianza kukatiwa tamaa maana yake nini? Tutalazimika kurudi kule tulikotoka ambako pengine mwanga umeshaanza kuonekana. Mimi ukiniuliza kwamba angalau tupo mahala gani, ndio maana ile nikasema kwamba ni 3.5, kwamba angalau dhamira inaonekana na dhamira imewekwa mezani na dhamira imewekwa uwanjani. Sasa ni wajibu wetu sisi wadau kuiboresha hiyo dhamira na kuhakikisha kwamba aliyeitoa dhamira tunamsaidia ili tuweze kufikia malengo ambayo lengo letu la mwisho ni kuijenga Tanzania mpya. Kwa mimi ninadhani suala la matokeo na matokeo yanayotarajiwa na wengi, sio matokeo yanayotarajiwa na wachache, matokeo yanayotarajiwa na wengi ni jambo la msingi sana la kulifanya. Kwenye swala lako la pili, tufanye nini? Nafikiri ni la msingi sana. Na wananchi wanaelewaje? Mimi nafikiri wananchi wataelewa zaidi baada ya kuona hayo matokeo, pengine kuliko kupewa maana na tafsiri ya 4R. Asante sana.
Asante Bwana Salim anazungumzia zaidi matokeo. Wananchi wataona matokeo.
Niliposema reforms, sio kwa maana reforms kwa tafsiri yangu mimi, sio kwamba tuanze.
Na nadhani kosa tunalolifanya kila tukizungumza 4R tunadhani ni mambo ya kisiasa. Hapana, sio mambo ya kisiasa. Ni mambo ambayo yanakata across kwenye maisha, all folks of life. Wote sisi tunapozungumza kuridhiana kama taifa ni tija na manufaa yetu sote. Tukizungumza masuala ya reforms, leo tunazungumza masuala ya reforms ya kilimo. Ni kweli tunaona mabadiliko makubwa sana kwenye kilimo, ajira, mikopo na kadhalika. Lakini tunaona mabadiliko kwenye masuala ya uwekezaji, hizo ni ajira, ndizo tunazozitaka vijana. Tunaona mabadiliko kwenye sekta ya elimu, ndio tunaotaka vijana. Kwa hiyo tunaona mabadiliko kwenye sekta ya utalii. Sisi tunaotoka sehemu za utalii tunaweza tukawa mashuhuda. Tulikuwa
Pengine kabla sijajibu swala hilo, nilinong'ona naye ili nielewe lile swali alikuwa anamaanisha performance ya 4Rs au understanding ya 4Rs. Sasa nilipojibu 3.5 mimi nilikuwa nimeangalia performance ya 4Rs tangu tulipoanza. Kumbe swala ni kuzielewa. Sasa kama mwandishi wa habari na mwanasiasa mimi nazielewa kwa 5 ya 5.
Sawa sawa.
Kwa maana kuzielewa what does it mean kwa kila moja, kwa kweli ninazielewa kwa asilimia zote tu, ninaelewa maana yake. Sasa kwa nini swali limekuja, na nashukuru rafiki yangu unatupeleka kwa tahadhari sana, na sisi tutajitahidi kuwa na tahadhari zote hizo. Kwa nini? Ninadhani ni kwa mambo mawili kwa maoni yangu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais nadhani aliichukua nchi katikati ya mtikisiko mkubwa na mawimbi makubwa sana. Tulikuwa tumepita katika kipindi ambacho hali ya kisiasa ilikuwa ni tete. Mambo yalikuwa ni mengi. Tumetoka kwenye uchaguzi ambao ulikuwa na ulizaa taharuki kubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini alichukua nchi tukiwa kwenye taharuki kubwa ya kiuchumi, kama ambavyo umesema, mitikisiko ya kiuchumi yaliyosababishwa na maradhi kama ya COVID, mitikisiko ya kiuchumi yaliyosababishwa na masuala mbalimbali kwenye masuala yetu ya fikra na ujenzi wa mitazamo mipya ya uwekezaji, biashara katika nchi yetu na kadhalika. Sasa mimi ninadhani chimbuko lake kama rais aliona kwamba hapana, kwanza tunahitaji kurejea kwenye mstari, na ndio maana tukaanza kushuhudia baadhi ya mambo ikiwemo la kurudishwa kwa mikutano ya hadhara mwaka jana mwezi Januari. Kwa tukaona, kwa sababu haya ni matokeo ya mitikisiko ambayo tulikuwa nayo ama changamoto kubwa za kisiasa na za kidemokrasia tulizokuwa nazo. Tuliona namna ambavyo vikao vya vyama vya siasa vikirudishwa kwa uhuru na bila kuingiliwa. Tuliona ambavyo jeshi la polisi likitakiwa kuacha vyama vya siasa kufanya mambo yake. Tuliona mambo mengi kwenye siasa na tukaanza kuona sasa hatua nyingine kwamba je, zaidi ya kurudisha nini kiendelee? Pengine sasa tuzungumze. Aliona haja ya kuzungumza kama taifa, aliona haja ya kutuunganisha kama Watanzania kwa dini zetu, makabila yetu, itikadi zetu na sera zetu. Aliona hiyo haja. Na baada ya hapo nadhani aliona kwamba kuishia kuirudisha nchi kwenye mstari haitotosha. Sasa tutapaswa kuweka misingi thabiti ya yale ambayo yamekuwa changamoto zetu yasijirudie. Kwa sababu ukiondoa yale ambayo tumekumbana nayo katika awamu ya tano, lakini yako mambo ambayo yamekuwa changamoto kwenye uchumi na demokrasia kabla ya awamu ya tano. Mathalan, kilio cha uhuru wa tume kimekuwepo tangu mfumo wa vyama vingi kuanzishwa. Tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi bila kuwa na kutengeneza mifumo inayoweza kufacilitate siasa za mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo nadhani aliona kwamba na hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda wote za kidemokrasia, basi ebu azifanyie kazi au ebu aziruhusu sasa mijadala yake na kupitia kwenye hizi 4Rs. Lakini pia kwenye ustawi wa jamii na ustawi wa nchi yetu, nafikiri tunaona leo tunazungumza swala la kuwa na sera ya dira ya taifa ya umoja inayounganisha taifa, jambo ambalo pengine limekuwa kilio cha kwenye masuala ya uchumi kwa muda mrefu. Kwa mimi nadhani ni matokeo ya changamoto na magumu mengi ambayo tumekuwa tukiyapitia kidemokrasia, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Nadhani ndio ikamuibua aje na falsafa hii ili asahihishe yale ambayo tunadhani yalikuwa na changamoto na ajenge msingi bora kwa vizazi vingi zaidi vinavyokwenda huko mbele.
Asante sana Bwana Salim.